Kwa njia ya tafakari. Na tafakari nimefanya baada ya kutengeneza kitabu hiki juu ya dira. Kama CPT utasoma, tumejaribu kutoa maoni yetu kwa serikali juu ya dira ya 2050. Tunataka kujenga taifa gani? Kuwa na dira, huwezi kuwa na dira bila msingi ya maoni. Na leo ninataka kusema sisi kama wana CPT waliojiandaa kuandika dira, tuna mawazo gani? Tuna msingi gani? Swali la kwanza kabla ya kuandika dira na mawazo yetu, nimejiuliza, Mungu, wewe una mawazo gani? Kama tunakuweka katika kamati ya kutengeneza dira kwa Tanzania, wewe Mungu una mawazo gani? Hii ni sehemu ya kwanza ya tafakari ya leo. Mungu unamuuliza, anasema mimi ni mzazi, ni baba, ni mama, na mimi nataka kuzalisha utu wenu, na watu wote ni watoto wangu. Ni kwa hiyo ninawafundisha kusali na kusema Baba, sio baba yangu, baba yetu. Maana yake ni nini? Maneno haya mawili yanatupa msingi kwa dira ya Tanzania. Kama ni kweli watu wote ni watoto wa Mungu na wote ni sawa, haiwezekani dira yetu ya Tanzania inatofautisha kati ya watu. Hapo tunapata moja kwa moja tunapata msingi kwa dira ya huduma ya jamii. Kama ni kweli watu wote ni watoto wa Mungu na ni sawa, hatuwezi kuwa na sera ya kutofautisha kati ya maskini na wanyonge na watajiri. Kama wote wana haki ya kupewa utu na heshima, lazima kujenga dira ya kuhakikisha kwamba watu wote wanapata msingi ya maisha. Kama tunauliza Mungu, wewe una mawazo gani? Haya mawazo yanatuonyesha njia tena ya kutumia utaalamu wetu kwa kutekeleza wazo la Mungu. Nitoe mfano. Juzi juzi tu katika Tanzania tumeanza bima. Mwanzoni watu walikosa kuelewa, na sasa nafikiri wengi wanaanza kuelewa umuhimu ya kuwa na ya bima. Lakini baada ya kujaribu, tunaona leo kwamba ni 15% tu wanaweza kujilipia bima. Nafikiri unaelewa mara moja, Mungu hawezi kukubali neno hilo. Mungu hawezi kukubali sera ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi wataalamu tunaalikwa kutafsiri vizuri zaidi wazo la Mungu. Inabidi tukae na tutafakari kama wachumi, Kama watu wenye uwezo, kwa njia gani tunaweza kuhakikisha watu wote wapate bima au kutunza afya au kupata elimu au kupata amani au kupata nafasi ya kazi na kadhalika. Unaona wazo hilo la Mungu kusema mimi ni baba, mimi ni mzazi na nataka watu wote kuwa sawa na kupata haki na msingi ya maisha. Unaona kuna program kubwa sana kwa CPT. Utume wa CPT ni kutumia vipaji vyetu, utaalamu ya kutafsiri vizuri wazo la Mwenyezi Mungu. Wazo lingine la Mwenyezi Mungu ni kusema nataka ninyi kuwa familia, kupendana. Nimeumba mimi ulimwengu kwa sababu mimi ni upendo, na kwa sababu ninawapenda, nataka kuzalisha utu wako kuweza kupendana. Kwa hiyo kama mtu anajiangalia tu, hawezi kuwa mtoto wa Mungu. Na kama tunazungumza katika Tanzania mambo mengi ya rushwa, ni watu wanaojitafuta na wanaosahau kuwasaidia wengine. Mungu anaendelea kutuambia, mara nyingi niliwatuma manabii kwa sababu nilitaka kuamsha roho yangu kati yenu. Na mwisho nilimtuma Yesu mwana wangu kuwafundisha namna ya kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Na unavyojua Yesu alitufundisha kwa maneno na zaidi alitufundisha kwa matendo, na alitupenda mpaka mwisho, mpaka kutoa maisha yake msalabani. Hapa kama msomi Mkristo hatuwezi kukwepa mafundisho haya, na sisi vile vile kama tunataka kuwa wafuasi wake, inabidi kujitoa, kuwa tayari kujitoa kwa wengine. Na kama Yesu alifanya kujitoa kwa maskini, kwa wenye mahitaji, kwa wale wote wanaokosa kujitetea mbele ya madaraka ya wengine. Sasa mawazo haya ni mawazo mazuri, na kwa wengine inaonyesha kwamba Mungu hakae duniani, hajui dunia, hajui ubaya wa dunia. Lakini ni hapa sisi wasomi wa Kristo tunahitaji kumsikiliza Mungu na kusema, wewe Mungu, mawazo yako yatatuongoza, utusaidie kutuongoza kuweza kutafsiri vizuri. Na unakumbuka Yesu mara nyingi alikuwa mema sana kwa watu wa kawaida, lakini alikuwa mkali kwa viongozi wa dini, kwa sababu ameona mara nyingi hawa viongozi wamejiangalia zaidi kuliko kuwaangalia wengine. Kwa hiyo Yesu alitufundisha kwamba kuwa mfuasi wake sio mchezo, haitakuwa rahisi. Na kama sisi tunataka kuwa mfuasi wa Yesu kwa urahisi, hatutakuwa mfuasi wake. Nafikiri mawazo haya ya Mwenyezi Mungu inatupa moyo pamoja na hofu, kwa sababu sio rahisi.
Kumfuata Mungu katika mawazo yake. Sasa sehemu ya pili ya tafakari, najiuliza, Mungu, kwa namna gani sisi tutaweza kutafsiri mawazo yako katika dira ya 2050 kwa Tanzania? Sio rahisi moja kwa moja kuona namna gani tunaweza kutafsiri mambo haya kitaalamu, lakini ni wito wa utume wa wasomi wa CPT, ni wito wa pekee kwa kutafakari kwa namna gani natumia mimi utaalamu wangu kuweza kuanza kutafsiri mawazo ya Mungu. Labda hatutaweza kufanya kikamilifu, lakini walao nianze na niendelee kutafakari na kuboresha sera za nchi yetu kuwa wafuasi wa mawazo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fundisho la kwanza, somo la kwanza ni kukaa mbele ya Mungu na kufungua masikio na zaidi kufungua mioyo yetu kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu na kumpata Mwenyezi Mungu na kuwa watu ambao wanamfuata Mama Maria. Wakati wa kuambiwa na malaika kwamba atakuwa mama wa mwana wa Mungu, huyu binti alikosa kuelewa, alikosa kufahamu wito. Alisikia tu wito na alisema, niko tayari, uniongoze, unisaidie. Kwa sababu hiyo sisi kama wasomi wa Kristo, ya kwanza ni kusema wito ni kubwa mno kwa kuweza kutekeleza na vipaji vyetu, lakini tukae mbele ya Mungu na kusema utuongoze, utusaidie kutumia vipaji vyangu na kuwa tayari kubadili mawazo yangu kama Mungu ananialika kubadili mawazo yangu. Na ni kwa sababu hiyo Yesu katika Luka sura ya 4 alituonyesha kwamba kuwa na kishawishi ya kutofuata mawazo ya Mungu ni kawaida. Yesu vile vile alipata kishawishi ya kufuata namna yake na sio namna ya Baba. Na Yesu anafahamu kama sisi watu wasomi wa kawaida, kama tunasikia kishawishi ya kujitafuta mwenyewe kuliko kuwasaidia wengine, Yesu anafahamu kishawishi kwa sababu na yeye ameishi. Kwa hiyo tusiogope kuwa na hofu, tusiogope kutoelewa kila kitu, lakini tufungue mioyo na akili yetu kila wakati kumsikiliza Mungu. Mimi mwenyewe binafsi, jumuiya na vile vile kanisa nzima la Tanzania, tujiweke mbele ya Mungu na kujiuliza, Mungu, unataka nini? Unataka kanisa lifanya nini? Na hii ni mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisco kutuweka katika njia ya kisinodi. Njia ya kisinodi ni kwenda kwa pamoja kumsikiliza Roho Mtakatifu Anataka nini? Tutekeleze nini? Na hapa Papa anasema ni kazi ya kila mfuasi wa Yesu kushiriki katika kutafuta utashi wa Mungu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yetu, juu ya kanisa letu, juu ya taifa letu. Na kama tunaelewa hiyo msingi ya upendo kama msingi ya kutekeleza sera, mipango, uchumi, siasa, kama tutaelewa kwamba upendo ni Mungu mwenyewe na kutakatifuza taifa ni kujenga upendo kati yetu. Sehemu ya tatu, nataka kutafakari ile mawazo haya itatupa mwanga gani kwa kutengeneza dira ya taifa letu. Unakumbuka tulikuwa na sera au falsafa ya ujamaa, na upande mmoja ujamaa ulitafsiri wazo la Mwenyezi Mungu kwamba sisi sote ni familia, ni ndugu. Tulipata msingi ya kiroho kutoka sera ya ujamaa, lakini katika kutafsiri vision ya ujamaa tulikosa kufaulu, na inabidi kujiuliza kwa nini tumekosa kufaulu, kwa nini? Na hiyo msomi Mkristo ni hatua ya kwanza kujiuliza, kwa nini tunakosa? Kwa nini tunashindwa? Tafakari hiyo nafikiri mara nyingi tunakwepa, hatutaki, kwa sababu inatuonyesha labda udhaifu wetu. Na katika Tanzania hatutafaulu kupigana na umaskini kama hatutatafakari sababu ya kushindwa kutekeleza mawazo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama taifa, kama kanisa, kama jumuiya, kama familia, kama mimi binafsi, kama naogopa kukaa mbele ya Mungu na kuona udhaifu wangu au udhaifu wetu kama taifa, vile vile kama basic group, na kujaribu kutafakari kwa pamoja neno hilo. Nawashukuru.